Fupi, swala la mchakato wa katiba, kila mtu anajua kwamba tumetoka nalo wapi. Sisi kama Chadema pamoja na wengine wa upinzani, lakini hususan Chadema tumechampion sana swala la katiba mpya, kiasi kwamba mpaka ilifika time wakawa wanasema kwamba Chadema wanataka katiba mpya kwa sababu wanataka madaraka na vitu kama hivyo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi tuko kwenye pace moja. Ile dhana kwamba Chadema walikuwa wanataka katiba mpya ili wachukue madaraka au whatever, na upotoshaji mwingine wote umefutwa na tangazo au taarifa ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, nao kutoa kauli kwamba wako tayari na wanaishauri serikali ianze mchakato wa katiba au irejeshe mchakato wa katiba mpya, kwa maana kwamba hata CCM nao wameona kwamba swala la katiba mpya haliepukiki na lina mantiki kwa maendeleo ya nchi yetu kutoka hapa kwenda kule mbele tunapokwenda, kama ambavyo sisi Chadema tulivyokuwa tunapigia kelele au tulivyokuwa tuna champion. What next now? Kwamba wote sasa tuko kwenye mstari mmoja. Tuliokuwa tunadai na waliokuwa wanasema bado, lakini sasa hivi wote wanasema ni wakati muafaka. Basi sasa tunataka time frame. Yani maadam chama, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Kwa hiyo wao wenyewe wanasema wana mandate ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo kama wanavyowapushi serikali kwenye mambo mengine wanaodai wanawapushi au wanaosema wanawapushi, basi sasa wapushi serikali yao kwamba ije na time frame, tujue nini kinafuata, ratiba ikoje, kitaanza nini, kitafuata nini, ili sasa swala hili likamilike mapema sana kabla ya 2025. Itapendeza, ita make sense kwamba swala hili la mchakato, yani tuwe na katiba mpya, mchakato ukamilike kabla ya 2025. Yani tunapofika kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 tuwe taifa jipya lenye katiba yenye maridhiano inayokubaliwa na wote. Of course vitu haviwezi kukubaliwa 100%, lakini at least tuwe somewhere na katiba mpya ambayo itakava mambo mengi. Ninachosema kuhusu rais wa sasa, kwa kweli tunamuunga mkono. Moja, dhamira yake ya kuharmonize nchi. Yaani kwa sababu piga ua, fanya kila kitu. Utasema mbona mafuta yanapanda nini na nini. Lakini sasa hivi mimi nikiamka pale nyumbani pipeline, sai siwi na shaka kwamba simtumi mlinzi kwamba chungulia nje kama hakuna defender. Simtumi mlinzi nikiwa anatembea kama hapa naongea. Zamani hapa sasa hizi tayari umeshakuja kufuatwa kwamba unaongea nini hapa, usije ukawa unaita uchochezi sijui na nini. Kwa hiyo hivyo vitu mama ameviondoa kwa kiasi kikubwa. Mengine tutashughulika nayo.